Mambo.
Wewe inakuwaje?
Poa mzima.
Vipi?
Poa. Ulikuwa umelala?
Ah, nilikuwa na cheki cheki movie tu.
Sasa inakuwaje sasa?
Eh.
Maana nimekuja hapa na haraka kweli, nimeacha vyombo kule, mama akatoka kidogo akasema ngoja nikimbie nije kwako mara moja. Nipo na mpango.
Mpango upi?
Bwana umesahau?
Mpango gani?
Si ule mpango nilokuambia.
Eh.
Bwana ile hela nilokuomba. Bibi unangumia, yaani umesahau kabisa.
Ah, mambo mengi. Unajua wakati wenyewe wa mambo ukisikia hela kama unavurugwa.
Nilikwambiaje jana hivi nakumbuka tumeongea na hivyo. Mimi na shida 50,000. Usiku nimekuambia vizuri mpenzi wangu, ukasema asubuhi nini nitakupa. Ukaniambia njoo nyumbani. Sasa ndo nimekuja unipe mimi niondoke mara moja na kazi nayo.
Oh. 50,000. 50,000 haina shida. Sema umependeza ujue. Umewaka kishenzi.
Kawaida yangu kupendeza.
Ah.
Na uzuri unachangia.
Basi haina noma, si unaingia ndani tu chapu unaenda kuchukua.
Sasa ndani tena nikafanye nini lakini? Wewe umeniambia nitoke nyumbani nije hapa utanipa hela niondoke. Sasa hivi unafika unaniambia tena niingie ndani. Kwani ukiingia ndani kunipa hela una shida gani?
Wewe ndio unaenda kufanya vitu vinakuwa vigumu.
Ah, mimi sio nafanya vitu vinakuwa vigumu.
Kwani mimi nikwambia sikupi?
Kwani mwenyewe pia
Mimi nikwambia sikupi? Mimi nikwambia sikupi? Mimi nakupa, unaingia ndani chapu unachukua, tatizo liko wapi?
sasa
Wewe chumba changu ukijui. Leo umekuwa mgeni na maana.
lakini kachukua ndo unipe.
Wewe unachoogopa kuingia ndani kitu gani?
Kila
Mimi nimekwambia hela iko ndani mezani, unaenda unachukua unaondoka. Kitu.
sitaki weka niingia ndani kachukua hiyo hela nipe. Kwani mimi hapa nimefika nyumbani kwako?
Kwa kuingia ndani ndo tatizo.
Mimi siwezi nikaingia ndani bwana. Mimi nimeshakwambia nina haraka. Nimekuja mara moja mimi niondoke.
Kinachoshindikanika wewe kuingia ndani kitu gani? Unaingia. Mimi nimekwambia unaenda ndani kuchukua hela. Tatizo nini?
Yaani wewe mwanamume sijui nashinda hata kukuelewa. Yaani kila siku nitakapokuja hapa kuchukua pesa yako lazima kwanza unihangaishie ndo unipe hela yako. Yaani kila hela yako unanipa lazima unisulubishe. Maana yake nini? Eh?
Hayo umesema wewe.
Mimi wewe ndo kila siku tabia yako. Kila siku ukitaka kunipa hela lazima unisulubishe kama Yesu msalabani. Sasa nakwambiaje? Hiyo hela yako baki nayo. Mimi nishachoka kusulubishwa. Nipishe mimi. Muangalie. Hela mpaka tuchoshane na usu kaka kazi ya mchina.
Kwa hiyo hela unachukua hutaki?
Sitaki hela zako za masharti.
Hela ngumu, lazima ufanyie kazi.